Kwa mimi naona timu yangu tumejiandaa vizuri kwa sababu haya mashindano ni mara ya pili sasa. Mara ya kwanza ilifanyika Kenya na tulifanya vibaya na tumejifunza pale tulipokosea. Na sasa hivi tumerekebisha makosa yetu na ndio maana mlikuwa mnaona kwamba kila mechi tunafanya vizuri. Na hii mechi ya leo japokuwa wale Uganda tuliwafunga mechi ya kwanza, lakini sio timu rahisi. Kwa hiyo leo imekuja imebadilika, lakini Mwenyezi Mungu atujalia tumeweza kupata ushindi, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Changamoto zipo nyingi kwa sababu kila mtu amejiandaa kwa nafasi yake, na unaweza ukadharau kwamba labda timu ndogo, lakini inapokuja ni inakuja tofauti kwa sababu Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo kila mmoja ambaye tunakutana naye anapambana kwenye nafasi yake, lakini kitu ambacho ninashukuru kwamba wachezaji wenzangu tunasikiza yale ambayo tunafundishwa na walimu, na ndio maana mpaka leo hii tunachukua ubingwa. Sisi tunajipanga kwa sababu tushashinda hapa huko Morocco tunapoenda, na imani kwamba viongozi wetu na makocha wetu pia wameona sehemu ya mapungufu na imani watafanyia kazi inshallah. Nachowaambia Watanzania kwamba waendelee kujitokeza kwa wingi kama leo tulivyowaona, kwa sababu sisi ni tunawakilisha Simba na pia tunawakilisha taifa letu. Kwa hiyo waendelee kujitokeza kwa wingi, na imani huko tunakoenda tutafanya vizuri, tutawakilisha Simba pia tutawakilisha taifa letu. Mimi naiona kwa sababu mimi ni mpambanaji na ni mchezaji pia na nina ndoto, kwa hiyo nina imani kwamba huko kwenye hayo mashindano nitaenda kufanya vizuri inshallah.